Wasafirishaji wa mchanga pamoja na bidhaa zinazotokana kwenye machimbo ya mawe katika kaunti ya Kajiado,wamelalamikia sheria zilizopendekezwa chini ya mswada wa sheria ya uchimbaji wa mawe na uzoaji mchanga wa mwaka 2024. Kulingana nao, iwapo mswada huo utapitishwa katika eneo la Kajiado, utakandamiza wafanyabiashara katika sekta hii. Miongoni mwa yaliyoko kwenye mapendekezo ya sheria hiyo ni pamoja na kuwepo kwa saa za usafirishaji wa bidhaa ambapo wawe watasafirisha kutoka saa 12 asubuhi hadi saa 12 za jioni.
County Assembly wanataka kuintroduce permit. Kwa hiyo bili yao wanatuita sisi kama dealers ama miners, na kuna kipengele inasema lazima miners tutakata hiyo permit ya mining. Again, after wanaitisha hiyo permit ya mining, sisi tuko na uwanja mahali tunamwagia mchanga. Wanataka pia hizo uwanja tuweze kulipia single business permit. Tukiwa transporters tunaona tukilipa hiyo cess ya 50,000 turudi tulipe permit na hiyo single business permit, hiyo ita result to double taxation.
Wenye mashamba hawana chochote cha kusema kuhusiana na hili bill. Hili bill lime create committee. Committee imesema hiyo ndio itakuwa ina set site mahali mchanga na quarry material itatoka, na pia ndio itakuwa inaandika routes. Yaani imejipatia kazi ile ambaye TLB inafanya katika matatu sector. Sasa imekuja kupea malori ile route ambayo itakuwa inatumia. Na isitoshe hiyo bado committee bado ndio bado itaset ile wanaita sale yards, yani yards katika county. Yani sasa wewe utatoa mchanga ama quarry material, utaambiwa ni yard gani utapeleka, ni wapi utaenda kuuzia. Kuongezea, hii bill imesema hiyo committee ita set prices, bei ya ile utakuwa unauza mchanga ama quarry material yako.